Watoto 8 wenye umri kati ya miaka 6 mpaka 8 wanadaiwa kufanyiwa ukatili wa kingono na mwalimu wao katika shule ya msingi ya Global iliyopo Kinondoni Vijana, huku wazazi wakikiri huenda idadi hiyo ikaongezeka kutokana na namna watoto wanavyoendelea kutajana. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemu anaripoti.
Wakizungumza katika mahojiano maalum na ITV, baadhi ya wazazi wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa ajili ya kupata dawa za kukinga watoto wao katika hatua za awali, wakaelezea tukio hilo kwa uchungu.
Wakamuoji mtoto. Mtoto akaeleza kila kitu kinachotokea na akawataja wanafunzi wote ambao walikuwa wanafanyiwa kitendo hicho kiovu na mwalimu. Mwalimu anawalawiti, anawaingilia mbele, lakini pia anawaingilia nyuma.
Kaonekana kana kwamba tayari wameathiriwa. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tuliokuja mara ya kwanza tulikuja Jumamosi. Baada ya kuonekana kwamba wameathiriwa, tukawa tumepewa dawa za kuzuia maambukizi.
Mtoto ile hali ilikuwa kumbe ni kila siku anafanywa, lakini hakuweza kusema chochote kile kwa sababu alikuwa anahofia mwalimu akisema mwalimu atampiga. Anaambia usimwambie mama yako. Basi na yeye hakweli hakuweza kuniambia. Basi nikaendelea kumhoji. Hiyo siku hiyo kipindi umefanywa mara mwisho ni lini? Akaniambia mara mwisho nimefanywa Ijumaa. Nikamwambia amekuingilia kabisa au amekufanyia nini? Akaniambia kwamba anachukua vidole vyake ananipaka sehemu za siri.
Watoto kugundulika jana walifanyiwa vipimo watoto 4, wakaonekana kwamba amewaingilia vibaya. Kwa hiyo kuna wengine walitakiwa wafuate dawa leo. Ndio tumekuja tukukutana, wengine wanachukua dawa. Lakini tulimkamata mshtakiwa Jumamosi. Kama tukiwa wazazi tumemkamata Jumamosi, akapewa dhamana Jumapili. Hatukujua kwa nini amepewa dhamana, wakasema alikuwa ana matatizo ya pumu. Kufuatilia Jumatatu kwa nini mtumio huyu anapewa dhamana na wakati ni Mkenya na hajulikani anakaa wapi, aliyemdhamini ni nani.
Juma Msangi ni mkuu wa shule ya Global iliyotuhumiwa ambaye amekuwa na haya ya kusema.
Ni kwamba kuna mwalimu ambaye alituhumiwa na mzazi kwa baada ya mzazi kuwa amemhoji mtoto wake kwamba amefanya tukio la kumnyanyasa mtoto wa kike kijinsia. Sawa? Tulishirikiana na mzazi siku ya Jumamosi, na tulichokifanya kwa siri sana sisi kama shule tulikifanya ni kushirikiana na mzazi na kumkamata na kumpeleka polisi Oysterbay. Kwa hiyo tulipofika polisi Oysterbay tukapewa maelekezo tu kwamba sasa swala limefika polisi, basi tuliache tusiongee chochote ili upelelezi uendelee. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kupokea tu maelekezo kutoka polisi Oysterbay.
ITV ilizungumza na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala ambaye amekiri hospitali hiyo kupokea watoto 8 na kuwafanyia uchunguzi.
Ni kweli hospitali yetu imepokea kwa wakati tofauti, kwa siku mbili tofauti, watoto ambao wanatoka, inasemekana ni shule moja, kwamba wamefanyiwa vitendo vya kikatili. Jumamosi tulipokea watoto 4 na Jumanne siku ya jana tulipokea watoto 4 pia. Kwa utaratibu wetu ni kwamba taratibu zote za matibabu zinafuatwa kulingana na utaratibu wa matibabu wa watu ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia au kingono au wahanga wa ukatili wa kingono. Kwa hiyo kuna taratibu za matibabu, kuna taratibu za uchunguzi wa awali na uchunguzi wa kufuatilia. Baada ya siku kadhaa pia wataendelea kufanyiwa ufuatiliaji. Lakini la pili yake wanafanyiwa ushauri nasaha kuhusu hiyo hali iliyowatokea.
Waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima, licha kukiri kuumizwa na taarifa hizo, ameahidi kufika shuleni hapo mapema.
Maana natakiwa nifike pale nikashuhudie kwa macho yangu kama sehemu yangu pia ya kujifunza. Lakini kwa sababu mkuu wa wilaya husika na mkuu wa mkoa na vyombo vyao vipo, ninaamini watakuwa wameshatangulia kwenye lile eneo la tukio. Sana niseme vyombo vya habari tunavishukuru sana kwa sababu vimekuwa vikiibua vitu vingine ambavyo saa nyingine sisi hatuwezi kuvipata. Jamii imekuwa na tabia ya kusitiri matukio mbalimbali ya ukatili wa watoto. Lakini tunapopata kupitia vyombo vya habari kwa wakati, kama watatuletea kwa wakati yale yaliyofichwa kabisa tukiyasikia, maafisa wa ustawi wa jamii walioko kwenye kata na halmashauri wamekuwa mstari wa mbele kufika kwenye yale maeneo na kuchukua hatua za kisheria.
Kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
Asante Jacqueline Silemu.